Pindi Chana amehamishwa kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwenda kuwa Waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa Stephen Lujahukwa Byabato amehamishwa kutoka Wizara ya Nishati kwenda kuwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki atakayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Hapa nisisitize kwamba Mheshimiwa Rais ameamua kuimarisha Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa kuongeza naibu waziri na katibu mkuu. Kwa hiyo katika hiyo wizara kutakuwa na makatibu wakuu wawili, mmoja atakayeshughulikia pekee masuala ya Afrika Mashariki. Uteuzi wa makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu. Profesa Godius Walter Kiharara aliyekuwa katibu tawala mkoa wa Geita ameteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi. Mhandisi Cyprian John Luhemeja aliyekuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji ameteuliwa kuwa katibu mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu atakayeshughulikia kazi, vijana, ajira. Profesa Kennedy Gaston ameteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki atakayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Dr. Ali Possi aliyekuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi aliyekuwa anashughulikia masuala ya uchukuzi ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi. Bwana Ludovic Nduhiye aliyekuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi aliyekuwa anashughulikia masuala ya ujenzi ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi. Na Mhandisi Mwajuma Juma Waziri ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji. Uhamisho. Profesa Jamal Adam Katundu amehamishwa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu kwenda kuwa katibu mkuu Wizara ya Maji. Dr. Saif Abdallah Shekalaghe amehamishwa kutoka Wizara ya Afya kwenda kuwa katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Na Dr. John Anton Jingu amehamishwa kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwenda kuwa katibu mkuu Wizara ya Afya. Uteuzi huu unaanza leo tarehe 30 Agosti 2023 na viongozi wote walioteuliwa wataapishwa tarehe 1 Septemba Ikulu ndogo Zanzibar saa 5 kamili asubuhi. Asante.